Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Yes, siku hii ya leo bwana, tuna habari motomoto ambayo kwa namna moja ama nyingine itaweza kukupa somo ama itaweza kufikirisha ama huenda pia ikakuburudisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa hakikisha tu ya kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika na kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Sasa bila kupoteza muda bwana, kama ambavyo unajua ni kwamba wiki hii ya karibuni ama wiki hii hapa ama wiki iliyopita naweza nikasema hivyo, kulikuwa kuna dogo fulani ambaye anatokea huko pande za wanasema mwisho wa reli Kigoma, K-Town. Sasa kijana huyo bwana alikuwa amefanywa interview na Millard Ayo na kuweza kugundua kipaji chake, lakini mazingira ambayo yeye anaishi basi ni mazingira ambayo ni magumu sana huko Nyarugusu katika kambi ya wakimbizi. Lakini pamoja na yote, pamoja na maisha na hali kuwa ngumu, haijamfanya yeye kuto kuweza kuonyesha kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumpatia. Sasa Millard Ayo ikaweza kufika hadi hapo nyumbani kwao na kuweza kufanya interview na dogo huyo, na ameweza kufunguka mambo mengi na mazuri pamoja na ndoto zake ambazo yeye anatamani kuja kuwa. Moja ya ndoto yake ni kuja kuwa kama kina Diamondplatinumz na wasanii wengine wakubwa, pale ambapo basi Mungu atakapofanya maajabu yake, basi naye anatamani maana wish kuja kuwa kama hao. Lakini ukiangalia pia uwezo wa dogo huyu bwana ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, sauti fulani hivi ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kama akipata management ambayo ni nzuri na management ambayo itamsupport, basi huenda akawa msanii mkubwa na anaweza akafika mbali pia. Dogo huyu amekuwa akitrend wiki nzima hii na ameweza pia kutoa nyimbo yake na kuweza kutoa video pia, na nyimbo ambayo pia katika recommendation tofauti tofauti, yani ukiwa unaingia katika YouTube yako unaweza ukaiona. Anaitwa Founder, anajiita foundertz, utamuona pale Kigoma fulani hivi kikali sana, ameweza kuua sana, yani unyama ni mwingi, unyama ni mwingi zaidi na zaidi. Sasa dogo huyo bwana mara kuzidi kuendelea kutrendi kupitia akaunti sasa ya mtu mzima kuitwa Babutale. Babutale ambaye ni meneja wa Diamondplatinumz akaweza kukiona kipaji hiki na kuweza wanasema kitu kikamfurukuta, akaona bora akiteme. Sasa ametema kitu gani? Sikiliza alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kuweza kusomea kwa uzuri kabisa, na nukuu ambacho amekiandika meneja wa Diamondplatinumz Babutale. Ameandika hivi: nimependa huyu dogo anavyoimba, na kwa kuwa tumeumbwa kuwainua wenzetu, basi kwenye hii Wasafi Festival pia ningependa kuona hii nyota ikiendelea kuwaka. Haya, kwa anayemfahamu huyu kijana aniletee kwenye ofisi za Wasafi, nataka nimpe ofa ya video na audio ili atimize ndoto zake. Akaji hashtag pale, akaweka hashtag the Black God Father. Yes, hicho ndo ambacho amekiandika meneja wa Diamondplatinumz Babutale ambaye ni mbunge pia kutoka kule Morogoro, anasema mji kasoro bahari, ndo ni mbunge kule. Lakini kupitia Instagram yake bwana akaweza kuposti video ya dogo huyo akiwa anafanywa interview, lakini na producer akiwa anapiga biti wakiwa wanaandaandaa sasa vitu vya kuweza kuingia mjini. Lakini sasa kwa opportunity hii ambayo imepatikana ya hadi Babutale ambaye yeye ni meneja mkubwa na anamiliki msanii mkubwa hapa tunaweza kusema Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla ama Afrika kwa ujumla, basi hiyo inaweza kama mojawapo pia ya njia. Kwa hiyo dogo kama akiendelea kufanya vizuri, huwezi jua basi akaweza kuibukia huko Usafini na kuweza kufanya kitu ambacho kiko poa zaidi, na hatimaye huenda kesho na kesho kutwa tukamuona mbali zaidi, kwa sababu kama uwezo anao na anaandika mwenyewe na anafanya melody fulani hivi ambazo ukizisikiliza we mwenyewe unasema yes, dogo kipaji anacho, ni support tu ndio ambayo ameikosa. Hii ni kamera mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe na kusikitikia sana, kwa sababu unakosa sana vitu vizuri kutoka hapa kwetu, na ili sasa uweze kuzipata taarifa zetu hakikisha unabonyeza tu hayo maneno ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazikusanya na kuzimulika taarifa zote za zinazojiri kutoka hapa Tanzania pamoja na nje mipaka ya Tanzania kwa masuala mazima ya kiburudani, michezo na masuala mazima ya kuelimishana mambo mbalimbali ya kutoka katika vitu ama vitu mbalimbali ambavyo ungependa kuvifahamu. Kwa hiyo hii ni sehemu pekee na sehemu sahihi kwako kwa ajili ya kuweza kuelimika, kuhabarika na kuburudika pia. Hakikisha tu unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hadi kufikia hapa mashua yangu bwana imetia nanga. Tukutane katika video nyingine. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.